A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza, siku ya leo tutazungumzia kipi kilichotuleta hapa duniani. Ingawa tumefika hapa duniani, tumejisahau na kile kilichokuleta hapa duniani, bali tunapigania. Tumefika duniani tumejisahau na tunapigania dunia. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tunapopitia katika Surat An-Naml, katika kujisahau kwetu kama sisi binadamu, Qur'ani inatuambia katika lugha ya Kiswahili, bila shaka wamekwisha pata hasara wale waliokadhibisha kukutana na jaza ya Mwenyezi Mungu. Hata ilipowafikia kwa ghafla saa ile ya kukataa roho, walisema, o majuto yetu juu ya yale tuliyo ya puuza. Nao watabeba mizigo yao, au watabeba mizigo ya dhambi yao migongoni mwao. Angalieni mabaya muno wanayo yabeba. Katika Surat An-Naml, bila shaka wamekwisha pata hasara. Tushapata hasara baada ya sisi kuegemea dunia ama kusahau kile kilichotuleta hapa duniani. Tushasahau kile kilichotuleta hapa duniani. Na ndugu mpenzi unayenisikiza, ndugu Muislamu, 32 maisha hapa duniani Mwenyezi Mungu anatueleza kuwa ya kwamba si chochote kwetu. 32 katika Surat An-Naml inatueleza hivi: na maisha ya dunia hii si kitu ila mchezo tu na upuuzi. Maisha ya hii dunia ni mchezo tu. Ni sawa na vile utapita kule ukaenda ukapata michezo inachezwa, pia ukaingilia katikati, kwa sababu pia wewe ni mchezaji na ukaanza kucheza. Ndipo Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza kwa ya kwamba maisha ya hii dunia ni michezo, ni sawa na mchezo na upuuzi. Maisha ya hii dunia ni mchezo na ni upuuzi, kwa maana maisha ya hii dunia haina manufaa yoyote kwetu sisi bin Adam. Na bila shaka nyumba ya akhera ni bora zaidi. Nyumba ya akhera, bila shaka nyumba ya akhera ni bora zaidi. Nyumba ya akhera ama janna ni bora kuliko hapa duniani. Lakini utatazama sisi kama watu tumekuja na tukajisahau tuko katika safari na tukapungukiwa katika hii safari, tukageuka na tukala fea, tukafanana na wale waliosafiri na wakafika. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nitakupa mfano wa hii dunia kwetu sisi. Ndipo maana Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa ya kwamba si chochote kwetu, haina faida yoyote, bali ni upuuzi na ni mchezo kwetu. Dunia, kila mmoja hajui mwanzo wa dunia na kila mmoja hajui ni wapi dunia imeanzia mwanzo wala mwisho. Dunia hii kwetu sisi ni sawa na vile unalala ndoto, unalala na ukapata ndoto ukiwa katika safari, na ile safari ukawa unatembea katika ndoto unachoka, lakini unajaribu kufika mahali uendapo, lakini unaona ndipo kunaendelea kuwa mbali. Ndiyo hii dunia. Unajaribu kung'ang'ana katika ndoto, ukipigana na maisha, ukipigana na wale wanaokupiga. Kwa hivyo hii dunia sisi ni kama wafu na tunalala na tuko katika ndoto. Lakini katika ndoto zetu tunazoota ama katika usingizi huu ambao tulifika hapa duniani, wengine tuliamuka katika usingizi tukastuka kabla tujafika mahali tuendapo. Na siku itakapofika kukacha, mwanadamu usingizi wako ikaishia ikafika mwisho, ni siku ya kaburini. Na hapo ndipo utakuja kutambua kumbe hapa duniani ilikuwa ni kupita kama mto unavyopitisha maji. Na hii duniani kupita ni sawasawa na mto unaopitisha maji. Kwa maana maji ya mto ukiyaona ni yanapita, saa zingine yanapita yamebeba yakielekea mahali yaendapo. Na ukitazama maji yanayopita, kuna maji kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, kuna yale yanayopita yakipanda na kuna yale yanayopanda yakiteremka. Na hayo ndiyo maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni kama mto, ni kama maji, ni ya kupita na mwishowe itakauka, haitakuwa na chochote utakacho nufaisha kwako ama kujinufaisha nayo. Na kuegemea dunia ni sawasawa na kuegemea kisima cha maji. Kwa maana unapoegemea kisima cha maji, kiangazi itakapokuja lazima kisima kitakauka na samaki waliopo ndani yake watakufa. Dunia ni sawasawa na kisima cha maji. Na kuegemea dunia ni sawasawa na kuegemea muti ulioko na matunda. Unapoweka matunda kwa mfano kama machungwa, maembe. Kwa hakika unaona maembe yanapowekeza kwa muti yanaweka mara moja, na yakiamua kuiva yanaiva mara moja. Kitu ambacho wewe hata hayo maembe yakiiva mara moja hauna uwezo ya kuyakula yote mara moja, yakakumalizia kiu ya njaa ya miaka 100, 200, 300, miaka 60, 30. Mbali kwa maana hayo matunda yanakuanga ni ya kupita, na muda wake ukishafika yawekeze, yataiva na yataoza. Kwa hivyo sisi wanadamu ni kama matunda na dunia ni kama muti, na tutawekeza na tumezaana tukawekeza hapa duniani, lakini mwishowe tutaishi kwa muda na tutaondoka, na dunia ni kama muti, matunda yakiisha tukawa na kiangazi, muti utakauka, hautakuwa na chochote. Na sisi ndiyo matunda na dunia ndiyo muti. Na sisi tukikauka, sisi tukiisha tutaoza, tukifa tutaoza, lakini muti bado huo muti utasalia. Na ukishasalia, baada ya muda wa kadha mvua itanyesha. Ndiyo wanawake bado watazaliwa wengine, na wanawake watazaa watoto wengine. Ndiyo mfano wake wa matunda mengine, na bado yatamea. Na yakishamea, yakishakuwa, mwisho yatazeeka, ndiyo kuiva na yataoza. Yakishaozwa ni madudu ndiyo yatakulwa, na kuozwa ama kuoza ni kufa, na utakuliwa na madudu. Na ukitazama maembe jinsi ambavyo ni mzuri inapokuwa imeiva, inaonekana vizuri aje, lakini bado utakuta dudu inashambulia lile embe. Kwa hivyo sisi binadamu hata kama ni wazuri aje, bado tutashambuliwa na madudu na watakukula. Na kisha muti, sisi ni kama matawi na sisi ni kama matunda. Kiangazi ikiwa sisi matawi, tutatoka, tutaanguka na tutakufa. Na sisi matunda tutaiva na tutaoza. Hatutaiva ili tuweze kurudia tuwe tena matunda mbichi, mbali tukishaiva, baada ya kuiva ni kifo, na baada ya kukufa ni kuoza. Na tukishaoza tunasaulika. Ninachojaribu kumaanisha kupitia katika maandiko ya Qur'ani ni nini? Watu wengi tumeegemea dunia hii na tukajisahau kuwa ya kwamba kiama iko. Kando na kujua kuwa ya kwamba tunatambua kiama iko, tunasahau kuwa ya kwamba umauti ipo. Hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo kama sisi bin Adam au mwana wa Adamu. Tumetiliwa, kuna kiburi fulani ambayo iko ndani yetu ya kujisahau kuwa ya kwamba sisi ni wapita njia. Unakuta wewe mwanadamu unafikia wakati wa kumwasi Mwenyezi Mungu, ukasahau ni wapi ulipotoka, ni wapi ulipotoka, na wewe umeumbwa kwa kitu gani, na ni kipi kilicho kuleta hapa duniani. Ukajisahau na ukaanza kufanya maasi, kumwasi Mola wako, ukaanza kufanya vyako kumwasi Mola wako, ukaanza kufanya ushirikina kwa kumwasi Mola wako, ukijua kuwa ya kwamba utaishi katika ushirikina milele daima. Ila tukae tukitambua kuwa ya kwamba hapa duniani sisi ni wapita njia. Na unapofika hapa duniani unaanza kufanya maovu na kujisahau kuwa ya kwamba ipo siku utakutana na Mola wako. Lakini utakapokufa, ukakufa, umauti ukakukuta, hapo ndipo utakuja kugundua kuwa ya kwamba katika hii dunia wewe ni mpita njia. Ni vyema kama wewe binadamu uliyeumbwa na moyo wa uhai, moyo wa huruma, inafaa ukazingatie haya mambo. Ukakae chini ukajiulize, ni mimi ni nani kwa Mola wangu?
Ukishajiuliza alafu ukajiulize, mimi nimetokamana na nini? Ukishajiuliza wewe umetokamana na nini, na ukajiuliza ni kipi kilichonileta hapa duniani. Ukishajiuliza kilichokuleta hapa duniani ukapata jibu, na ukajiulize ni wangapi waliotangulia hapa duniani ama ni mimi ndio wa kwanza? Hapo utatambua kuwa ya kwamba hii duniani ingekuwa chochote kwetu, ingekuwa na manufaa kwetu, hata wale waliotangulia kabla zetu wangeweza kuiaga dunia, iwemo matajiri na maskini, wazuri na wabaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kukuumba wewe, kukuleta hapa duniani, kama wewe mwanadamu usijisahau, ukarudi ukajisahau, ukarudi kupenda dunia, ukajisahau katika haya maisha, uko katika safari na mitihani ya kuelekea mahali uendapo. Kufika hapa duniani ama kuzaliwa kuja hapa duniani haimaanishi ndio mwisho wa wewe kufika ama mwisho wa safari yako. Na hata bado utakapokufa bado sio mwisho wa wewe kaburini, sio mwisho wa kufika bado penye unaelekea. Mahali uendapo ni mbali, nitakuchukulia muda na miaka usiyoielewa, itakukosti na itakuchukulia muda miaka mingi sana kuelekea na kufika mahali uendapo. Na utatazama siku moja, hata miaka utakayoishi hapa duniani, siku moja itakuwa mrefu zaidi. Kwanza siku ya kwanza kaburini itakuwa ni siku mrefu kwako, utaiona kuwa kama ni miaka zaidi ya maelfu, na ni siku moja, kwa maana ulijisahau na ukasahau kuwa ya kwamba hapa duniani ulikuwa unapita na hapa duniani umeletwa kuendelea na amali njema ili uweze kufanikiwa siku za mwisho ama ili uweze kufanikiwa kaburini. Ninakusihi wewe unayepigania dunia, unayetumia nguvu kumuasi Mwenyezi Mungu, unayetumia miujiza kumuasi Mwenyezi Mungu, unayetumia shirki kumuasi Mwenyezi Mungu, kaa ukijua hautaishi hapa duniani milele daima, bali hapa duniani sisi ni wapita njia. Bwana Mtume Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam aliweza kuchapwa na maisha ya unyonge, lakini Mwenyezi Mungu akamjaribu na akatuma malaika Jibrilu akamwambia kwa ya kwamba ewe mtume, kulingana na huu unyonge wa maisha, akamwambia nyanyua mikono uombe Mungu wako hii muji ama huu mlima wote ubadilike uweze kuwa dhahabu. Lakini mtume alikuwa na hekima, akajua kwa ya kwamba hapa duniani si mahali pa kuishi milele daima. Alisema kuwa ya kwamba la hasha, sitaki mali wala sitaki chochote hapa duniani, kwa maana mimi nimepigiwa katika moyo wangu umepigwa muhuri ya umauti, na sisi hapa duniani ni wapita njia. Aliweza kupigwa na ufukara, akalala njaa kama mtume wa Mwenyezi Mungu, akajaribiwa kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wewe ambaye bin Adamu, ewe mwana wa Adamu wa ummati huu, hauna lolote kwa Mungu wako, hauna chochote kwa uongozi. Hujachaguliwa na Mungu wako kuutawala ulimwengu, lakini bado umejitwika kiburi na maasi, unazidisha kumuasi Mola wako mlezi. Jiulize kwa ya kwamba wale waliokuwa bora waliokutangulia wewe wakaondoka, uje wewe ni nani uishi hapa duniani milele daima? Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza, na kuomba na tena na kusihi, kama wewe ambaye umeshikana na maovu, hepukaneni nayo mapema, ukatubu, ukaombe istighfaru, ukaombe msamaha, Allah atakusamehea. Regea kwa Mwenyezi Mungu kama bado ungali hai. Legea kwa Mwenyezi Mungu kama bado unapumua, uko na afya. Usisahau ipo siku utakuja kugonjeka, utakuwa mdhaifu na kuregea kwake Allah atakataa. Utakuwa dhaifu, unangojea umauti ukukute ndio uweze kuregea kwa Mwenyezi Mungu, na tauba yako haitakubaliwa. Regea kwa Mwenyezi Mungu kama bado wewe ungali kijana. Regea kwa Mwenyezi Mungu kama wewe bado ungali mzima, ungali na afya, ungali na roho ina nguvu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Usipoteze huu muda, kwa maana huu muda tumepewa tu ni wa muda wa kuishi, una mwisho wake. Kwa hakika utajuta na utatamani uweze kuregea hapa duniani, angalau wakurudishe duniani hata kama ni sekundi moja peke yake, ukatenda amali zako ambazo zinaweza zikakufanya ukaingia peponi, lakini haitawezekana tena. Ndugu unayenisikiza, kama kawaida tunazungumza machache, lakini yatusaidie kuliko tuzungumuze mengi yasiyokuwa na manufaa yoyote kwetu. Nashukuru sana ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale wanaomtambua Mwenyezi Mungu na wakawacha shiriki, wakaacha mambo machafu, wakaacha vyote vya dunia, wakakimbia kumtukuza Mungu wao na kutumikia Mungu wao, wakajiona kuwa ya kwamba sio chochote kwao haya maisha ya dunia, wakaepukana nayo, nafsi zao, mioyo zao wakazikabidhi Mwenyezi Mungu. Allah awalipe ya heri. Msisahau kusubscribe mawaidha yangu ya Kiislamu katika akaunti yangu ya YouTube. Nimejisajili ama imesajiliwa kuwa Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Unapoweka ama unaposachi, kwa hakika itakuletea albamu zote. Na uzuri wa haya mawaidha ni kufuatilia sauti yangu moja baada ya neno, uweze kunielewa kipi ninachokizungumuza. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana. Siongei kujiona kuwa ya kwamba mimi ni mtakatifu. Mimi pia ni mdhaifu, na Mwenyezi Mungu ameumba nafsi yangu, ameiweka na udhaifu. Nakosa, na nikishakosa lazima nilegee katika tauba niweze kutubu. Na kila mwanadamu ameumbwa na nafsi yake imeumbwa na udhaifu. Hakuna aliyekamilika. Iwe Yesu mwenyewe aliweza kuulizwa, wewe ni mtakatifu? Analisema kuwa ya kwamba mimi, mbona waniita mimi mtakatifu? Hakuna aliye mtakatifu ila ni Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata yeye mwenyewe anasema kuwa ya kwamba hajakamilika ila Mwenyezi Mungu ndiyo amekamilika. Kwa hivyo kila mmoja ana udhaifu fulani.
Na huu udhaifu ndio tunaweza kuzungumzia. Tunapeana haya madhaifu, tunapeana haya mawaidha kuweza kufuatilia udhaifu wetu na kutambua udhaifu wetu tulio nayo, na kama tumekuwa wenye kubadilika tuweze kubadilika kabla umauti hujakukuta. Ingawa binadamu au mwanadamu amejaliwa neema ya kiburi, kwa maana mwanadamu amejaliwa hiyo neema. Neema ni kiburi, kwa sababu unakuta mtu ako na ile neema, kuna zile neema mzuri na kuna zile neema mbaya. Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza, epukanini na kiburi, fungua masikio yako, fuatilia mawaidha ya Kiislamu ili tuweze kuelimishana, na elimu yetu haipakui Muislamu wala Mkristo, kwa maana sisi wote tuko kwa njia moja ya kutafuta neema za Mwenyezi Mungu na kutafuta kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na sisi wote tuko katika njia moja ya umauti. Sisi wote tuwe Waislamu, tuwe Wakristo, tutakufa na sisi wote tutaitwa jina moja, umauti. Ama utaitwa jina moja, maiti. Ukishaitwa maiti, utaitwa marehemu mpaka siku yako ya kufufuliwa. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, Mungu kunipa nafasi hii, kunijalia nafasi hii kwa mapenzi yake. Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamina. Na pia nanye mtaweza kufuatilia haya mawaidha, mkasikiza kile kiliyoko ndani. Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awape kufahamu kupitia haya mawaidha, na Mwenyezi Mungu awape kufahamu, kunielewa kipi ninachozungumuza, na tuweze kusaidika na kunufaika hapa duniani na siku ya Kiyama. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawashukuru sana. Endelea kufuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.